Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Evans, kuna nini katika dawati la michezo na burudani?
Bwana, habari zipo za vijana, nidhamu, kudumisha nidhamu kwenye michezo. Katika habari za kimataifa huko ndio kubwa zaidi. Kanu anaendeleza harakati zake za kupigania vita magonjwa ya moyo, na leo Lionel Messi anachukua jiko, anamuoa mke wake. Wanamichezo wachanga kutoka shule za msingi na sekondari wametakiwa kudumisha nidhamu katika fani zao na kufanya mazoezi kwa bidii ili taifa liweze kuwa na chaguo la wachezaji watakaokuwa na vigezo vya kuiwakilisha nchi kimataifa. Kauli hiyo imetolewa wakati wa kupokea hewa kwa timu ya UMITASHUMTA ya mkoa wa Geita ambayo ilishika nafasi ya pili kwenye mashindano hayo ya kitaifa yaliyofanyika huko jijini Mwanza. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia toka Geita ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni wanafunzi wa shule za msingi waliowakilisha timu ya mkoa katika mashindano ya UMITASHUMTA wakiwasili katika ofisi za halmashauri ya mji Geita, ambapo mkuu wa mkoa huo amewapokea wanamichezo hao.
Kwa hiyo vijana, mlichokuwa mnakifanya mumejijengea msingi wa ajira katika mbele ya safari.
Mmoja wa viongozi walioongozana na timu hiyo ni afisa elimu mkoa wa Geita Rehema Ndilo. Amesema mkoa wa Geita unahitaji mkubwa wa mwalimu wa mpira wa kengele.
Huu mpira wa kengele tulihitaji sana, lakini nimeongea na afisa michezo, tutaomba jirani Kagera wanaye mwalimu ili awatrain walimu wetu.
Mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na timu ya taifa Serengeti Boys Lawi Joseph akawa na haya.
Ni mwenyewe nilifanya mazoezi mpaka leo nimechaguliwa katika timu ya taifa. Tulikuwa na bidii sana kwenye mazoezi, kwa sababu mazoezi yanatujengea hata pia mwili na michezo ni ajira pia.
Mshindi wa kwanza katika michuano hiyo ilikuwa timu kutoka mkoa wa Mwanza, wa pili mkoa wa Geita na mshindi wa tatu ni Dar es Salaam, ambapo michuano hiyo ilimalizika tarehe 28 mwezi huu mkoani Mwanza. Nazareth Ndekia, TBC Geita.
Asante sana Nazareth Ndekia. Serikali imesema